Kuna mada ingine ililetwa hapa ya kusema ya kwamba watu wengi wanasema ati Ruto ni one term, one term. Wakauliza ya kwamba Wakenya wanakubali ya kwamba Ruto ataenda one term ama aendelee. Sasa mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka niseme hivi.
Oi, order, my friend, Gangumi kuweke kwa bag.
Evans, mimi nataka niseme hivi. Mimi naunga mkono serikali na ninaunga mkono William Samoei Ruto. Ya kwamba mtu akisema ya kwamba nataka Ruto aende one term, mimi ninasema Ruto aende two term. Sababu ni ya kwamba ile maendeleo anatufanyia sisi wa Kenya. Maendeleo ya kwanza mmesikia ikisema hapo ya kwamba SHA inafanya kazi. Na mimi naweza toa testimony hapa ya kwamba SHA inafanya kazi na inafanya kazi mzuri. Mimi nimeona juzi kama rafiki yangu mtoto yake amelazwa na amemuadmit na SHA, na SHA ilimlipia, alitoka bila kulipa kitu yoyote. Mimi kama mtu ya kutoka Homa Bay, mimi ninashukuru rais kwa sababu maendeleo imeletwa Homa Bay. Saa hii hata hao mashemeji wetu wamekuja, tukacheza nao pale, tukawaonea huruma, wasipige warudi pale uliweni na aibu, tukaenda 1-1. Stadium mzuri sana. Mabarabara zimetengenezwa pale, mabarabara za kutoka Sori kwenda mpaka Mbita. Hiyo ni kazi ya William Samoei Ruto. And for the first time, kama mkuwa mnajua, tuko na State Lodge. Ilikuwa imetengenezwa pale Homa Bay. Hatujawahi kuwa nayo. Sisi tunafurahia. Mwingine tena akaleta mada ingine hapa ya kwamba ile stadium ilitengenezwa. Ile stadium ilitengenezwa. Wajaluo waliingia asubuhi na mapema. Ati walikuwa na njaa, ndio maana walienda hapo. Mwingine hiyo ilikuwa ni mada. Mwingine alisema Wajaluo walilala huko kwa sababu walikuwa na njaa. Mimi nataka kusema ya kwamba Wajaluo sio wale ambao wanaweza lala njaa. Wajaluo walienda pale kufurahia rais, kumwambia ya kwamba wamempenda na watampea second term. Kwa hivyo mimi ninasema Rais William Samoei Ruto 10 bila break, na kazi iendelee.
Aya, number 2.
Mano Chief Whip.